Kitu kiwapeleke motoni. Unaona shetani anavyowapeleka babaya. Hiki tu kisuruali. Wewe mama Shaboka, Mungu amekupa muonekano mzuri, Mungu amekupa kipawa. Mama Shaboka, suruali tu ikuondolee nafasi ya kumtumikia Mungu. Kwa nini usiache tu hicho visuruali? Mama Shaboka Rozi, Bwana Mungu amekupa muonekano mzuri, unapendeza. He, ukiacha hivyo visuruali, unajua shetani anaweza akakupandikiza kitu kidogo. Kwa nini vidoa? Basi fanya hivi Mama Shaboka, ngoja nikwambie. Unajua nataka nikushauri. Mimi nakupenda, mfundishaji mzuri. Mimi sina hila na wewe na wala na mume wako na wala nabii yoyote, sina chuki. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nafasi ambayo amekupa Mungu ni upendeleo. Hiyo nafasi, wangapi wanafundisha masuala ya ndoa? Wengine wanakuzidi. Kwa nini iwe wewe mama? Sasa kwa sababu ameamua kumtetea, Biblia inamuita yeye ni kahaba, asimtetee kahaba kibibilia. Maana Biblia inazungumza mtu kama huyo ni kahaba, sio mimi. Kwa mujibu wa Biblia, sio mujibu wa serikali ya kidunia, sio mujibu wa serikali ya Tanzania. Popote nitazungumza, popote mahakamani, ya kwamba mtu yeyote anayemwasi Mungu Biblia inamuita kahaba. Kwa hiyo hata huyu ndugu ambaye amemtetea mke wake na ametetea kanisa lake na ametetea makahaba wengine, maana hata yeye mwenyewe ni kahaba, pamoja ni mwanaume lakini ni kahaba. Huyu mchungaji ni mchungaji maarufu ambaye anawapeleka watu waingie kwenye ukahaba kama alivyo kahaba na mke wake na kanisa lake. Kwa mujibu wa Biblia, kahaba ana sifa zake kwa mujibu wa Biblia. Sasa sikiliza, anasema mwanamke hautahukumiwa kwa kuvaa suruali. Huyu anaitwa Shaboka. Msikilize anavyosema.
Hakuna mtu ataenda motoni kwa sababu ya kuvaa suruali. Hakuna. Usitishwe mzigo wa uongo. Hakuna. Hakuna mtu ataenda motoni kwa sababu ya kuvaa suruali. Hakuna andiko linasema hicho. Ni mawazo ya watu ambayo mtu anaamua kuhubiri ambacho yeye anajisikia kusema.
Watawadanganya. Udanganyifu ni uhuni katika hali ya lugha ya kawaida ya kiulimwengu. Udanganyifu ni uhuni, uragai, utaperi. Shetani ni taperi, shetani ni muhuni. Kwa hiyo hata maajenti wake ni wahuni, kwa sababu nao wamemuiga baba yao kuwarubuni watu wa Mungu, kuwadanganya, kuwatapeli, kihuni katika mfumo wa kiroho na kupitia Biblia. Sasa hapa nimekuwa na mchakato mkubwa katika ulimwengu huu. Ni miongoni mwa watumishi ambao ninalirudisha kanisa, ni miongoni mwa watumishi ambao ninapigia kelele mwanzo hadi mwisho mafundisho yangu ya kutengeneza kuanzia rohoni na mwilini. Huwezi ukasema umeokoka mwilini halafu nje hakutabiri kuokoka kwako. Imani bila matendo imekufa. Nazungumza na wachungaji na makanisa, lazima muelewe hiki nitakipigia kelele mpaka na kufa. Biblia imetengeneza hapo imani na matendo ndio msingi wa Biblia na wokovu. Hakuna wokovu, hakuna utakatifu pasipo imani na matendo. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hadi pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, uliyeko katika bara la Ulaya, bara la Afrika, niseme Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukuatamia katika neema yote ambayo Mungu amekupa. Amekupa uzima, huo ndio muujiza wa kwanza. Katika siku ya leo, mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Nimeona ni vyema zaidi tena nikuletee ujumbe kupitia nyakati hizi za mwisho ambazo ni za udanganyifu, na shetani amezidi kutengeneza njia mbalimbali za kuwadanganya watu kwa njia ya mafundisho potofu. Katika nyakati hizi za mwisho kumeibuka na mitume wa ajabu wasiomjua Mungu bali wanamjua shetani na nguvu zake, na wanatumiwa na shetani. Na sio mitume tu, kuna manabii Ambao pia wamekuwa ni washetani waliotabiriwa na Yesu Kristo, na leo tunawaona, tunaishi nao, wana makanisa na wamemiliki watu wengi ambao wanawafuatilia. Lakini si hivyo tu, tunao wachungaji. Kwa hiyo usisome Biblia ukasema kwamba ni manabii tu, na watu wanadhani kwamba wadanganyifu ni wale manabii tu. Nataka nikwambie sasa hivi kuna wachungaji wa kishetani ambao wamemiliki watu, roho za watu, wanaongoza kanisa. Kwa hiyo hawa nao ni wachungaji ambao shetani amepandikiza jopo lake kwa nafasi moja ama nyingine. Kwa hiyo nyakati hizi za mwisho, yani katika mfumo wa imani, Yesu alitabiri ya kwamba kutakuwepo na dalili za kurudi kwa Kristo katika makanisa. Kwa hiyo lazima upate kuelewa kwamba si katika manabii tu, dalili hii itajitokeza ndani ya makanisa. Maana yake kupitia madhabahu kutakuwepo na udanganyifu, si kwa wainjilisti, sio kwa waimbaji, sio kwa wachungaji, sio kwa mitume na manabii watakaosimama kwa vyeo hivyo kwa kuwalaghai watu wa kiroho na wakiwaambia hiki wanachokifundisha ni cha kweli. Kwa lazima upate kuelewa kwamba ni nyakati za mwisho, ni nyakati ambazo Yesu alizitabiri ya kwamba kutainuka imani potofu za uongo, imani ambazo zitawaragai watu wengi na wataacha imani zao za kweli na watakwenda huko kwa sababu watayakataa maarifa, watakataa maonyo, watakataa kuonywa, watakataa kuambiwa kweli. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya kwamba watu hao waasi ambao wameasi neno la Bwana hawataki kuambiwa ukweli na hawataki kusikia ukweli. Wao wanachotaka uhubiri kile ambacho wao wanataka na si kwamba Mungu anachotaka. Kwa ndio nyakati hizi ambazo tulizo nazo kwamba shetani ameshakwapua mioyo ya watu, wamemwasi Bwana kwenye fikra zao na wanakimbilia kile ambacho wanatamani kusikia. Hawahitaji kusikia Mungu anasema nini kupitia neno lake na aliagiza nini kupitia neno lake, isipokuwa wao wameconcentrate sana kwamba mchungaji aseme kile kitu wao wanapenda. Na ndio waumini wa leo, na ndio makanisa ya leo. Nimezungumza sana na wito huu wa makanisa, nimezungumza sana na udanganyifu. Kazi niliyo nayo katika ulimwengu huu ni kukufumbua macho, kukutoa katika giza. Udanganyifu kupitia maandiko matakatifu, udanganyifu kupitia Biblia, udanganyifu kupitia fasiri. Na watu wengi wametekwa kwa njia ya Biblia na maandiko, kwamba mtu yeyote anayesema anasoma Biblia, anayesema ni mchungaji, anayesema anaweza kuhubiri, watu wamemfuata na wamemmiminikia kwa kumwamini ya kwamba ni mtumishi wa Bwana. Na ndio shetani amepandikiza imani za uongo na za kishetani, na amewakokota wengi na amewahamisha katika kweli, amewapeleka katika upotofu, amewapeleka katika giza. Kwa hiyo wewe na mimi ambaye Mungu amekupa neema ya kuendelea kufuatilia kipindi hiki, ya kuendelea kufuatilia channel hii, itakusaidia kukutoa katika giza, kukutoa katika fasiri za uongo za Biblia, kukutoa katika mafundisho potofu. Yaani Mungu anacholilia katika ulimwengu toka alipokuja akamtuma Yesu mwanaye pekee ambaye alikuja kutufia. Lengo la Yesu kuja msalabani ni kuweza kutuonyesha ukweli wa uongo wa shetani tuujue, na atuonyeshe kweli yake. Na ndio maana Kristo hakuja kumuua shetani, alikuja kufunua uongo wake na atuonyeshe kweli yake, na kweli hii ndiyo iko katika neno lake. Na ndio maana akatuachia Biblia ambayo ni Biblia inajitosheleza, haifasiriwi na mwanadamu na wala haifasiriwi na akili za kibinadamu. Na hata Roho Mtakatifu inaposema Biblia ndiye anayefasiri Biblia, lakini huyu Roho anapimwa kupitia Biblia hiyo hiyo, kwa sababu Roho anasema Yesu Kristo hatoweza kumruhusu Roho Mtakatifu mpaka aweze kupaa. Maana yake Yesu alitaka kwamba akishaondoka ndipo amwagize Roho Mtakatifu. Kwa nini Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ndiye atakuja kushuhudia, atakuja kuikamilisha, atakuja kusema mambo yale ambayo Yesu aliyoyasema. Kwa hiyo hata Roho yeye mwenyewe Mtakatifu ana mipaka kupitia neno la Mungu. Kwa ndio maana, kwa sababu gani ana mipaka? Kwa sababu kama Roho hana mipaka, hatutamjua kwamba huyu ni roho mgeni ama sio roho mgeni. Na ndio maana Yesu mwenyewe anasema yule roho atakuja, atasema ile kweli yote niliyoifundisha, atasema yale maneno yangu niliyoyafundisha kwenu, na atatoa mafunuo yote niliyoyafundisha kwenu. Kwa hiyo roho yoyote atakaye tokea kwa mtu amemfunulia, hasa huyo roho, ili tumjue ni wa kweli, tutampima kupitia mzani wa Biblia na fasiri zake. Kwa hiyo kama roho wa uongo atafunua mafunuo yaliyo nje ya neno la Mungu, kwa hiyo huyo roho tutamgundua kupitia Biblia. Kwa hiyo usitishwe na mtu ambaye anasema amefunuliwa na Roho Mtakatifu kupitia Biblia. Huyo Roho Mtakatifu wa kweli anapimwa kupitia Biblia. Hataweza kutoa mafunuo yaliyo juu ya Biblia, yasiyokuwa na mipaka ya neno lake. Yaani Roho Mtakatifu atapimwa kupitia Biblia. Na manabii wanaosema ni manabii, ni wafundishaji, ni walimu, ni watu mbalimbali, ni waimbaji, watapimwa kupitia mizani ya nini? Ya Biblia. Kwa hiyo Biblia ndiyo kipimo cha imani zote za nyakati za mwisho, na ndiyo maana nimejaribu kusema na viongozi wa madhehebu mbalimbali, na watu wamekuwa wakipaniki, hawaelewi maana ndiko akili za Biblia sema wamepumbazwa akili zao, wanadhani kuwa kumwonya askofu, wanadhani kumwona mchungaji, wanadhani kumwonya raisi au kumwonya mtu fulani fulani. Wanaona kana kwamba wao eti kwamba usimuonye mtu huyo, kumbe hawajui kwamba neno la Bwana ni nguzo, neno la Bwana ni chujio la imani, la askofu, la mtume yeyote yule. Kwa hiyo Biblia haina uoga kwa mtu. Neno la Mungu halina uoga kwa mtu yeyote, kwa cheo chochote, kwa cheo chochote cha kidini ama cha kidunia ama cha kiserikali. Neno la Bwana ndiyo nguzo yetu, ndiyo upanga ukatao kuwili, ndiyo kichujio. Kwa hiyo unapoona ninachanganua Biblia, ninapambanua Biblia kwa kukuletea fafasiri zenyewe halisi ambazo sio za kwangu, ni neno lenyewe. Tatizo la ulimwengu wa leo, watu hawataki kusikia neno linasema nini, ila wanahitaji kusikia mafunuo ya mchungaji. Lakini hayo mafunuo ukiyapima hayaingii katika neno linavyosema. Huyo roho ambaye amemfunulia ukimpima kwenye neno la Mungu hajai, hakai. Maana yake ni roho wa shetani, ni roho mpotofu kwa nyakati za mwisho. Biblia inasema zichunguzeni kila roho, zipimeni hizo roho, zichunguzeni hizo roho. Kwa njia gani unazichunguza? Kupitia neno la Mungu. Yachunguzeni mafunuo, kila mafunuo yapimwe kwenye mizani ya neno la Mungu. Chunguzeni vyeo vya uaskofu, chunguzeni uongozi, dini, dhehebu lolote kwa njia ya Biblia. Biblia inasema nini? Kila kitu kichunguzwe kupitia Biblia. Sasa asubuhi ya leo na mchana wa leo na jioni ya leo, ninataka nikuletee ujumbe ambao umesababishwa na mtu mmoja ambaye ni miongoni ambao Biblia inawatabiri ya kwamba watakuwepo watu watakao waragai watu. Maanake kuragai watu ni uhuni wa kiroho. Biblia inawaita ni wahuni wa kiroho, wataragai watu, watawadanganya. Udanganyifu ni uhuni katika hali ya lugha ya kawaida ya kiulimwengu. Udanganyifu ni uhuni, uragai, utaperi. Shetani ni taperi, shetani ni muhuni. Kwa hiyo hata maajenti wake ni wahuni, kwa sababu nao wamemuiga baba yao kuwarubuni watu wa Mungu, kuwadanganya, kuwatapeli, kihuni katika mfumo wa kiroho na kupitia Biblia. Sasa hapa nimekuwa na mchakato mkubwa katika ulimwengu huu, Ni miongoni mwa watumishi ambao ninalirudisha kanisa, ni miongoni mwa watumishi ambao ninapigia kelele mwanzo hadi mwisho mafundisho yangu ya kutengeneza kuanzia rohoni na mwilini. Huwezi ukasema umeokoka mwilini halafu nje hakutabiri kuokoka kwako. Imani bila matendo imekufa. Nazungumza na wachungaji na makanisa, lazima muelewe hiki nitakipigia kelele mpaka na kufa. Biblia imetengeneza hapo imani na matendo ndio msingi wa Biblia na wokovu. Hakuna wokovu, hakuna utakatifu pasipo imani na matendo. Hakuna wokovu wa matendo tu, hakuna wokovu wa imani tu, yani ukiroho tu. Wokovu umegawanyika katika sehemu mbili, katika imani na katika matendo. Maana matendo ni ya nje. Matendo ndiyo yanadhihirisha imani yako ya ndani, kwa sababu kuna mtu unaweza ukamwambia mimi nina imani, lakini hawezi kujua imani yako. Hiyo imani inadhihirishwa na matendo, na matendo yanadhihirishwa pia muonekano wa nje, muonekano wako, tabia yako ya nje, na maneno yako unayoyaongea nayo yanahusisha matendo. Kwa sababu kitu chochote kinachokutoka kinatenda, kinaanza kutengeneza picture ya matendo yako, ya maisha yako ya ndani, ya imani yako ya ndani. Kwa hiyo hakuna wokovu pasipokuwa na vitu hivi viwili, matendo na imani. Ndio maana Yesu anakuja anaongea na mwanamke, anamwambia na watafuta watu watakaoniabudu katika roho na nini na kweli. Nimepiga kelele sana. Kwa hiyo hatuna tena muda wa kuabudu katika levo ya rohoni tu ambapo waliabudu mababu zetu. Ndio maana waliabudu rohoni, waliabudu mizimu rohoni, waliabudu miti rohoni, waliabudu vitu mbalimbali, ng'ombe rohoni. Kwa hiyo vitu vingi vinaabudiwa rohoni, kwa sababu shetani ni roho, mizimu ni roho, mapepo ni roho. Kwa Yesu anakuja na kutuweka viwango vya juu katika ibada ili tujitofautishe na ibada za mizimu, ibada za mafrimason, ibada za mapepo, ibada za mashetani, ibada za udanganyifu zinazoabudiwa tu katika roho. Yesu anakuja anasema, natafuta sasa watu watakaojitofautisha waende katika revo ninayoitaka, wanidhihirishe mimi katika mwili na roho, watakaoniabudu katika roho na kweli. Hiyo kweli ni ipi? Kweli ni matendo ya nje, kweli inayodhibitika pasipo kuongea, pasipo kunena. Hiyo ndiyo kweli. Neno la Mungu linasema mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kweli kweli. Ile kweli ni maisha yako, desturi, mtindo wako wa maisha kuanzia rohoni mpaka mwilini. Hiyo ndiyo kweli iliyo kamili. Mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kweli itawaweka huru kuanzia mwilini na rohoni, manake ni utakatifu 100%. Kweli kweli ni utakatifu 100%, sio 50-50, kwamba 50 ya ndani tu, kwamba Mungu anaangalia matendo ya ndani, Mungu haangalii mwilini. Hii ni kelele ya kanisa. Na ukiona makanisa na kuambia kipimo cha kanisa lolote, kipimo cha kanisa lolote la kweli ni katika imani, matendo na imani. Hakuna kanisa lenye matendo tu la kweli, na hakuna kanisa lenye imani tu likaitwa la kweli. Kwa hiyo kanisa la kweli lipo katika imani na matendo. Imani ni ya Yesu Kristo, tabia ya Kristo. Maana yake kanisa la Mungu liko katika matendo, lakini lipo katika tabia ya Kristo ya nje na ya ndani. Hilo ndio utalipata kanisa takatifu, sio dhehebu. Kwa hiyo dhehebu lolote ukiliangalia kama hakuna hizi sifa mbili, weka pembeni. Matendo na imani, na hiyo tabia, na hiyo mwenendo na tabia, tabia ya Kristo, imani ya Kristo. Tabia ya Kristo inajulikana, imani ya Kristo inajulikana, ipo katika Biblia. Sasa wahuni ni wengi, wameona nikifundisha ya mafundisho wanaibuka, kwa sababu nimekuwa nikizungumza direct Na mimi simkosei mtu, nasema kwa mujibu wa Biblia. Sasa kwa mujibu wa Biblia nimeona huyu ndugu amenijibu, kwa sababu nimemzungumzia sana mke wake. Nimemzungumzia mke wake kwamba amekuwa na masuala ya kikahaba. Biblia inamuita mwanamke yeyote au mtu yeyote akimuasi Mungu anaitwa kahaba, iwe wa kiume ama wa kike. Hata mimi nikimwasi Mungu ninaitwa kahaba. Nikienda kinyume na mapenzi ya Mungu ninaitwa kahaba. Sasa huyu ndugu kwa sababu mke wake ni kahaba, ameamua kumtetea mkewe kahaba. Sasa kwa sababu ameamua kumtetea, Biblia inamuita yeye ni kahaba, asimtetee kahaba kibibilia. Maana Biblia inazungumza mtu kama huyo ni kahaba, sio mimi. Kwa mujibu wa Biblia, sio mujibu wa serikali ya kidunia, sio mujibu wa serikali ya Tanzania. Popote nitazungumza, popote mahakamani, ya kwamba mtu yeyote anayemwasi Mungu Biblia inamuita kahaba. Kwa hiyo hata huyu ndugu ambaye amemtetea mke wake na ametetea kanisa lake na ametetea makahaba wengine, maana hata yeye mwenyewe ni kahaba, pamoja ni mwanaume lakini ni kahaba. Huyu mchungaji ni mchungaji maarufu ambaye anawapeleka watu waingie kwenye ukahaba kama alivyo kahaba na mke wake na kanisa lake. Kwa mujibu wa Biblia, kahaba ana sifa zake kwa mujibu wa Biblia, kwa sababu yeye anasimama kama mchungaji na mimi nakuja kichungaji, siko kimifumo ya kidunia, niko kimfumo wa kiroho, Biblia inavyozungumza. Kwa hiyo hata kama tutapelekana mahakamani, atanipeleka wapi? Na nasemaje? Yeye ni kahaba na mke wake na kanisa lake ni kahaba, na mimi ni kiasi nitaitwa kahaba, na watu wote wanaotenda mambo haya ya uasi ni makahaba. Kwa hiyo huyu mchungaji na kanisa lake, yeye pamoja na mume wake na mke wake ni makahaba kwa mujibu wa nini? Wa Biblia. Sasa nisikilize vizuri, nisikilize vizuri, utanielewa. Sasa huyu ndugu ameona nikiweza kufundisha. Nimesoma katika Kumbukumbu la Torati 22, anazungumzia mavazi. Hakuna mwanamke au mwanaume, suruali haiwezi kukupeleka mbinguni, haiwezi kukufanya ukaingia motoni. Kwa hiyo wewe mwanamke, vaa mavazi hayo, wewe hamna chochote, kwa sababu Biblia ilikuwa inazungumzia watu wa kipindi cha kale. Unaona huyu jamaa alivyoingiwa na roho ya kikahaba pamoja na familia yake na mke wake. Roho ya kikahaba sio tusi. Roho ya kikahaba ni uasi kibiblia, sio tusi. Kwa hiyo lazima mniletee mantikale ili niwaeleweshe. Unajua huyu jamaa anatimiza andiko la Isaya. Wachungaji kama hao wanatimiza andiko kwamba ni wachungaji wasioelewa kitu chochote, hawaelewi neno lolote katika Isaya. Huyu ni mchungaji mchanga ambaye anajiita mchanga. Huyu alipaswa aingie shule ajifunze Biblia, sio kwenda shule chuo cha Biblia. Aingie kusoma Biblia na alielewe, ielewe Biblia inajifasiri kwa njia ya Roho Mtakatifu, na Biblia itafsiriwi na chuo cha Biblia. Ninaposema aingie shule, shule ya kiroho, kuisoma maandiko, atenge muda wake asome Biblia, itampa majibu. Huku anako kufanya huyu ndugu na wengine wachungaji ni wachungaji ambao wasiojua lolote. Hauwezi ukatetea makahaba, hauwezi ukatetea. Mungu hataki atetewe, utetee makahaba. Sasa sikiliza, anasema mwanamke hautahukumiwa kwa kuvaa suruali. Huyu anaitwa Shaboka. Msikilize anachosema.
Hakuna mtu ataenda motoni kwa sababu ya kuvaa suruali. Hakuna.
Usitishwe mzigo wa uongo. Hakuna mtu ataenda motoni kwa sababu ya kuvaa suruali. Hakuna andiko linasema hicho. Ni mawazo ya watu ambayo mtu anaamua kuhubiri ambacho yeye anajisikia kusema. Kumbuka, unapotafsiri andiko kuna mambo ya kuzingatia. Lazima kujua mzungumzaji ni nani, anamwambia nani, wakati gani, kwa sababu gani, culture ya wakati ilikuwa ni nini. Ndio unapochukua andiko na kuona sasa tunaliapply vipi kwetu kwa wakati kama huu. Wakati Musa anarudia Kumbukumbu la Torati kuwaambia vijana ambao walizaliwa jangwani baada ya miaka 40 ya jangwa, anawaambia kumbukumbu la sheria Mungu alimpa. Lengo kubwa la kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni kuwakumbusha Israeli kumwabudu Bwana Mungu peke yake na kumpenda kwa moyo wao wote. Hiyo ndio msingi mzima wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati. So tunachukua Kumbukumbu 22 na mstari wa 5 anaposema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Hapo tunapochukua hilo andiko, turudi kwenye jamii ile, walikuwa wanavaa suruali wanawake au wanaume ndio walikuwa wanavaa suruali? Kwa sababu kipindi ambacho andiko linasemwa, vazi lilikuwa mwanaume anavaa bukta, kisha anavaa kanzu, kisha anavaa joho juu. Sasa kwenye culture yetu sisi tukija kuzungumza mavazi yampasayo mwanaume, unataka utaki, ziko suruali za kiume na ziko suruali za kike. Suruali ya kiume haina hipsi, suruali ya kike ina hipsi. Suruali ya kiume kifuniko cha zipu kiko mkono wa kushoto, suruali ya kike kifuniko cha zipu kiko mkono wa kulia. Shati ya kike inaonekana kabisa vifungo vyake viko upande upi. So kila kitu kiko wazi, lakini tu ni mtu anaamua kukutwisha tu sheria za mzigo, na Yesu anawaita hao wanafiki. Maana yake kuanza kuwapa watu mambo ambayo wewe huwezi kuyafanya. Anasema kwenye Luka 11:45 46, mtu mmoja katika mwanasheria akamjibu akamwambia, Mwalimu, kwa kusema hayo umetushutumu sisi. Akasema, nanyi wanasheria ole wenu, kwa sababu mwawatwika watu mizigo isiyochukulika, wala ninyi hamuigusi mizigo hiyo hata kwa kidole chenu. Mnawatwisha watu. Sasa kuna wanawake ambao wapo kwenye madini, ashuke mgodini kule na sketi. Kuna wanawake mainjinia wanapanda majengo marefu, apande kule juu na sketi. Aya, wazamiaji divers, kwa hiyo kuwe kuna diving suit za sketi. Kuna namna ambayo mtu anahubiri injili anaichanganya na culture yake. Kweli Yesu aache kuokoa mtu kwa sababu ya suruali? Yesu anataka uje hata kama uko uchi, njoo kwanza, alafu atakuokoa mbele. Ukiangalia Marko sura ya 5, yule Mgerasi aliyekuwa anakaa porini yuko uchi, kavua nguo. Alipotaka kuokolewa, Yesu alimwambia avae nguo kwanza. Alimuokoa kwanza. Mungu anataka kwanza utakaso wa ndani, alafu haya ya nje yanarekebishika yenyewe. Brother, Biblia yenye vitabu 66, ukakose cha kuhubiri, ukomae tu na kuhubiri mavazi, mavazi, wewe una tamaa. Kama tunashika Kumbukumbu 22:5 anayesema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, kwa kufata andiko hili tunaliapply kwetu kwamba lazima na sisi huku mwanamke asivae suruali hata kama iko ya kike. Basi tusiache na Kumbukumbu 22, mwanamke ambaye atakutwa hana bikira auawe. So tusichukue tu kwa kipande tunachokataka sisi afu vingine tunaviacha. Kama unashika sheria, shika yote. Na tukianza kutoa sadaka kama ni fungu la 10, tuanze pia kuchoma wanyama, tuchukue makondoo tunayachoma, hatutoi hela kanisani. Sio tunachukua kipande tunachotaka sisi alafu mengine tunayaacha. Huo ni unafiki.
Kwa hiyo anasema kwamba suruali haiwezi kukupeleka motoni. Suruali ni vazi ambalo unaweza ukavaa, liliandikwa kwa ajili ya wale watu. Sasa nataka nimfundishe na wewe ambaye unayenitazama, na wewe ambaye una suruali ukazichome leo. Unayevaa mavazi kama haya, wewe ni kahaba, ukachome leo. Mimi nashangaa serikali, tunapofundisha hivi sisi tunaongea mambo ya kiroho. Serikali, usimkamate mtu kwa sababu amemuita mtu kahaba.
Biblia ndio inaita watu makahaba wanaomwasi Mungu. Ukija kunikamata mimi nitakwambia we unakataje? Mimi sijamuita mtu kahaba. Biblia ndio inamuita kahaba. Kwa hiyo mchungaji yoyote aliye kinyume na hili andiko na mafasiri hizi, huyo ni kahaba na anatetea ukahaba, na mke wake ni kahaba, na ushirika na kanisa lake ni la kikahaba kwa mujibu wa Biblia. Sasa huyu ndugu anakataa kwamba huwezi kuhukumiwa, hautaenda motoni kwa sababu ya kuvaa suruali, kwamba suruali iliandikwa kwa ajili ya agano lile la kale, kwamba unaposoma Biblia lazima uangalie tafsiri iliyokuwepo ilikuwa kwa muda gani. Huyu ni mchanga wa kiroho kabisa. Shaboka, yani Shaboka huyu ni mchanga wa kiroho na kanisa lake la kiroho ni changa pale, wanapotoshana tu. Hakuna wachungaji pale, hakuna kanisa hapo. Shaboka anazungumza na wewe, unatetea ukahaba, na kwa sababu mkeo anafanya mambo ya kikahaba kiroho unamtetea. Ukahaba mkeo anafanya ukahaba wa kiroho, uasi unaitwa ukahaba wa kiroho, Shaboka, kwa mujibu wa Biblia. Najua umeona nimefundisha kwa mfano wa kanisa kama Bwana alivyoniita. Hapa sizungumzi ukahaba wa kidunia, azungumza ukahaba wa kiroho unaoitwa na Biblia, ambao ni hatari kuliko ukahaba wa kimwili. Sasa amezungumza hivyo, hebu inabidi nimjibu kwa mujibu wa Biblia. Inasema Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 na ule mstari wa 5. Ndio vita ya kanisa la leo lililokubali kuikaa kwenye mafundisho ya kikahaba. Limekubali kuwa kahaba, kanisa kahaba, waumini makahaba. Huko hivi Biblia inasema hivi, ndio amezungumza hapa, anawapotosha watu. Shaboka. Biblia inasema mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa nani? Kwa Bwana Mungu wako. Sasa huyu jamaa anakuja kusema hili andiko lilikuwa la Agano la Kale. Hili andiko Mungu hawezi kuhukumu kwa sababu wewe ni wa Agano Jipya. Sasa nataka nikufundishe, angalia. Inasema mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Ni machukizo. Sasa ili uelewe kwamba ili andiko ni la kwetu vizazi vyote toka linatamkwa na Mungu, halijawahi kubadilishwa, kwa sababu andiko hili ni la milele. Mungu mwenyewe anatoa hii amri, anatoa hili neno, anasema ni la milele, vizazi hadi vizazi, kwamba mpaka mbingu na nchi zitakapoisha duniani hapa, mpaka Kristo atakaporudi, vizazi hadi vizazi. Lakini huyu jamaa ambaye anawatapeli kiroho ili waendelee kupotoshwa, kuwapeleka motoni, huyu Shaboka na kanisa lake ambalo linawaita watu waende kufanya mambo ya kikahaba ndani ya kanisa lake, na waumini wamekwenda pale kwa sababu wanamezeshwa vitu vya kidunia. Yaani wanapenda kufuata vitu wanavyosikia rohoni. Waambiwe masuala ya ndoa, waambiwe masuala ya mwanamke, waambiwe masuala ya mahusiano. Hiyo ndio injili ambayo wanakimbilia pale. Lakini injili nimekuambia sio nusu. Ndio ndoa ni takatifu, Biblia inazungumza. Lakini hauwezi ukasema ndoa iwe salama kama utakatifu wako ukawa uko sawa sawa. Kwa kama mafundisho kama haya yako kinyume na Biblia, yanayowaita watu wakaungane kutenda uasi. Sasa machukizo ni nini? Machukizo ni nini? Biblia inasema ni machukizo kwa Mungu wako. Nataka tuangalie kweli haya machukizo ya kuvaa suruali hayawezi kutupeleka motoni. Chukizo ni nini?
Kwa fasiri ya haraka haraka, machukizo linatokana na neno chukizo, na chukizo ni kitu kinachosababisha chuki au hasira kwa Mungu. Kitu chochote kinachopandisha ghadhabu yake kinaitwa chukizo. Chochote kile ambacho kinachopandisha ghadhabu ya Mungu kinaitwa nini? Kinaitwa chukizo. Yaani chochote kile ambacho kinapandisha ghadhabu ya Mungu kinaitwa machukizo. Sasa kuna mambo mangapi ambayo Biblia inayaorodhesha yalipandisha hasira ya Mungu yakawa ni machukizo? Tuanzie hapo ili tumfundishe huyu na wachungaji wengine. Kitu cha kwanza, ibada za sanamu ni machukizo mbele za Mungu. Yaani sanamu aina yoyote ambayo inamkwaza Mungu, sanamu yoyote unayoweza kuiabudu, unayoweza kuifanya ibada, ni machukizo kwa Mungu. Kwa sababu gani? Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 27, Torati 27 mstari wa 15, utaona hapo inasema, na alaaniwe mtu afanyaye sanamu ya kuchonga au ya kumbukumbu, machukizo kwa Bwana, kazi ya mikono ya fundi akaisimamisha kwa siri, na watu wote wajibu waseme amina. Yaani alaaniwe mtu ambaye anayesimamisha sanamu ya kuchonga. Sasa tunaanza kuangalia machukizo. Neno la Mungu katika Kumbukumbu la Torati amesoma huyu anapotosha. Neno la Mungu linazungumza machukizo. Kwanza uelewe haya machukizo ni nini. Suruali ni machukizo yanayopeleka, ni dhambi kama dhambi nyingine, japokuwa ipo kwenye amri 10 za Mungu, lakini dhambi iliyo ndani ya machukizo katika kumheshimu Mungu na kumcha Bwana katika utakatifu. Kwa hiyo ukichonga sanamu ya kuchonga na kuiabudu, Mungu alichukia. Vyote hivi ni ibada za sanamu, ni machukizo, yanaitwa machukizo. Kwa hiyo ukichukua sanamu ukaichonga na ukaanza kuiabudu ni machukizo mbele za Mungu. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati 27:15. Soma hapo, nimekusomea. Kwa hiyo tunaanza kuliangalia kwanza neno machukizo. Lakini pia katika Kumbukumbu la Torati hiyo hiyo 32 mstari wa 16, maandiko matakatifu yanasema hivi: wakamtia wivu kwa miguu kwa miungu migeni, wakamkasirisha kwa machukizo. Kwa hiyo baada ya kufanya wana wa Israeli wakafanya nini? Wakafanya sanamu ya kuchonga, ikaitwa nini? Machukizo. Wakamtia wivu kwa miungu migeni. Miungu migeni, yaani machukizo ni miungu migeni, ni kitu ambacho Mungu hajakiagiza. Kwa Mungu anaposema machukizo ni kuacha asili aliyokuagiza, ni kuacha maagizo ambayo amekuagizwa ya kwamba mimi ndiyo Bwana Mungu wako, unipende, uniheshimu kwa namna moja, mbili, tatu. Kwa hiyo ukienda kinyume na hapo, umefanya machukizo, umeenda kufanya utofauti na kile ambacho Mungu amekiagiza, ni machukizo yanaitwa. Kwa hiyo kama utafanya chochote kama Mungu alivyowaona wana wa Israeli wakafanya machukizo ya kuinua nini? Kuchonga sanamu, wakaanza kuiabudu. Ndio maana akasema katika Kumbukumbu la Torati 32:16 inasema wakamtia wivu kwa miungu migeni, wakamkasirisha kwa machukizo. Katika mstari wa 17 walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu wa mbinguni, si Mungu kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambazo baba zenu hawakuiogopa. Kwa hiyo umeniona, uanze kuelewa machukizo. Utaenda kusoma pia katika Kumbukumbu la Torati 27 mpaka 15 na Wafalme wa Pili 22, 23 mstari wa 24 uyaone machukizo. Lakini pia machukizo pia ni uasherati. Kwa hiyo yote haya yanaitwa ni machukizo, ndio ujue yanafanana kama Neno lile lile, maneno yale yale, sheria ile ile. Kama umeacha uasherati kwamba ni machukizo kwa Bwana, umeacha uasherati kwa sababu gani? Si ni machukizo, ni dhambi. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe pia uasherati pia ni machukizo kwa Bwana. Ukisoma katika Walawi 18 mstari wa 22, nisikilizeni watu wa Mungu na viongozi wa serikali na watu wote. Tunapopiga kelele, tunataka kurudisha taifa na dunia kwenye maadili ya watakatifu. Hapa ndipo penye kusimamia maadili ya kanisa linaharibika na kanisa linabomoleka. Walawi 18:22 inasema hivi: usilale na mwanamke mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Uasherati huo na ulawiti. Manake ukiona mashoga na wasagaji wanafanya machukizo. Manake kuvaa suruali ikiwa wewe ni mwanamke unafanya machukizo kwa mujibu wa Biblia. Ni sawasawa unafanya usagaji, ni sawasawa unafanya ushoga, ukahaba. Ndio maana nikasema huu ni ukahaba, ni machukizo. Nikisema huyu Shaboka anatetea ukahaba na ushoga na kanisani kwake na mke wake akivayo mavazi akiitwa shoga na kahaba, ni Biblia, anafanya ukahaba. Na mchungaji yoyote, na nimezungumza na kanisa la TAG, nimezungumza na kanisa la TAG, EAGT na makanisa yote, makanisa ya Wasabato, makanisa yote wanafanya ukahaba. Hakuna utakatifu nje na hapa. Biblia inazungumza. Kwa hiyo uasherati na ulawiti. Sasa nataka nikwambie uasherati na ulawiti uko kwenye Agano la Kale, uko kwenye Agano la Kale tu. Kama ukitafsiri kwamba haya yalikuwa ni maandiko ya Agano la Kale, wewe umechanganyikiwa na ni mjinga. Huijui Biblia wewe. Unafasiri kupitia roho wa kishetani, sio roho wa Bwana katika hekima ya Biblia na katika fasiri zake. Kusoma Biblia kuna kitu kinaitwa reference. Nifunze kusoma Biblia, ni miongozo ya Biblia. Hii Biblia imeandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na hata miongozo ya usomaji imewekwa kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, haijawekwa na mwanadamu. Kwa tufasiri kwa akili zetu, tunafasiri kwa Roho Mtakatifu. Sasa nisikilize vizuri. Kwa anasema machukizo, nakwambia kuvaa suruali ni machukizo, ni uasi, ni dhambi kama dhambi nyingine, ni dhambi kama uasherati na ulawiti. Kwa kama huyu Shaboka na mke wake na kanisa lake wameacha dhambi ya ulawiti, dhambi ya uasherati, wanaipiga vita ndani ya kanisa. Kwa hiyo wajue kwamba kuacha ulawiti na uasherati haisaidii, ni bora wangeruhusu wanaume wafanye ushoga, wasali na mashoga na wasagaji, kwa sababu ule machukizo ya wameacha, kwa sababu kuvaa suruali, Biblia inasema ndani ya ibada, ama kwa mwanamke au mcha Mungu yeyote asiye mcha Mungu na asiye mcha Mungu, ni kufanya machukizo. Ni kama unafanya ulawiti, unafanya ukahaba, unafanya ushoga, unafanya ulawiti, yanaitwa machukizo. Nimekusomea katika Walawi 18:22. Tunaangalia kwanza neno machukizo kwamba hayawezi kupeleka mbinguni. Kwanza kuonyesha hili neno sasa la kuhusiana na mambo ya ulawiti, ushoga iko mpaka kwenye Agano Jipya. Mungu anazungumzia, anasema wazinzi, wasagaji, na neno jingine kubwa ambalo amelitumia, sipendi kuliongea, Biblia imelitumia kwenda kinyume na maumbile, usagaji, ulawiti. Sasa anasema Walawi 18:22, usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Na ndio maana anasema mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana. Kwa hiyo ni sawasawa ukivaa suruali, ni sawasawa umefanya ushoga. Ukivaa suruali wewe ni mwanamke, ni sawasawa umevaa nini? Umefanya ulawiti.
Sasa huyu mchungaji na wachungaji wengine wajinga, na waita wachungaji wajinga wale wasiojua neno lolote. Isaya anasema wanajiita, wanaitwa mbwa. Hao wachungaji mbwa ni wachungaji kama hao mbwa, Biblia inawaita, wanaopotosha watu. Kwa unapofanya hivyo, umefanya ushoga, umefanya ulawiti. Unaruhusu ushoga na ulawiti. Na ndiyo maana baada ya kuja haya mavazi, ushoga umekuja. Ndiyo maana mavazi haya kuruhusiwa makanisani na duniani, ushoga umerudi kwa kasi kama ulivyokuwa Sodoma. Na ndio dalili za kurudi kwa Kristo. Sababu shetani alianzia mbali, ameruhusu mavazi haya mpaka kanisani yamepenya, ambayo hayakuwepo toka asili na zamani. Mungu ameelekeza hivi toka vipindi kile cha zamani, wazee wetu, wazazi wetu, makanisa ya zamani tuliorithi, tumekuta hakuna mtu anayevaa mavazi kinyume na asili ambayo Mungu amemwekeza. Hakuna suruali ya mwanaume, hakuna suruali ya mwanamke, zipo suruali za wanawake tu. Na nitakuonyesha hapa kwamba suruali leo nitakujibu ni ya mwanamume tu, sio mwanamke. Suruali imetengenezwa special kwa mwanamume, iwe imegeuzwa kushoto kama anavyofasiri kwa elimu yake ndogo ya kishetani huyu Shaboka, iwe imegeuzwa kushoto, imegeuzwa kulia, hiyo ni suruali tu kimujibu wa Biblia. Kosa kwamba inaitwa suruali. Umeibadilisha umeibadilisha kishikizo, imeangalia kushoto, ukaanza kusema kwa akili zako kwamba hii ni ya mwanamke, lakini inaitwa suruali. Umeugeuza imekaa kama ya mwanaume, inaitwa suruali. Kosa la kuvaa suruali lipo sehemu moja. Kwa nini Mungu anakataa kuvaa suruali? Kwamba itaitwa machukizo, itakuwa ni uasi. Nitakuonyesha huku mbele. Kwa hiyo tunashughulikia kwanza kitu kinaitwa machukizo. Ukisema kwamba suruali haitakupeleka motoni, hapa ndipo uanze kuelewa kwamba itakupeleka motoni. Kuanzia leo kachome. Ndio maana ndugu zangu Waislamu wamegoma vitu kama hivyo. Unashindwa mpaka na Waislamu ambao unasema hawana Roho Mtakatifu. Wana Mungu hawa watu. Wanasema wewe unayeongozwa na Roho Mtakatifu. Waislamu wamekushinda ambao wewe unasema unaongozwa na Roho Mtakatifu. Usimsemee Muislamu kwamba hana Roho Mtakatifu. Muislamu ana Roho wa Bwana. Ana Roho wa Mungu katika upande wa mavazi. Ana Roho wa Mungu. Na ndio maana Muislamu hawezi kuruhusu mavazi. Na hawezi kuruhusu mwanamke avae hovyo hovyo. Ana Roho wa Mungu. Sasa mchungaji wa leo umechanganyikiwa na kanisa lako. Unasema mavazi hayakupeleki motoni. Suruali haiwezi kupeleka, haikupi dhambi, haikupeleki motoni. Jinga kabisa wewe. Nikisema ujinga sio tusi. Jinga ni ujinga ambapo huelewi kitu chochote. Ni mshamba, limbukeni. Hiyo ndio fasiri ya ujinga. Na wachungaji wote wa namna hii wanaotetea imani hizi, alafu mnasema mna roho wa Bwana, mnasema wachungaji hawana. Hakuna. Waislamu wako vizuri. Kwa hiyo kama unaruhusu mavazi hayo, wewe unafanya ushoga, unafanya ulawiti. Na ndio maana dhambi hii baada ya kuja kuruhusiwa na kuonekana ya kawaida kwetu, mavazi ya wanaume kuvaa suruali imekuja kwenye maisha yetu. Baada ya kuja kwenye maisha yetu ikaruhusiwa mpaka na kanisa. Ndio maana ushoga na hali mbaya ya dhambi ndani ya kanisa, uasherati, udhinifu na kila kitu, tamaa, kuwakiana tamaa, vimeinuka kwa sababu vilianzia huku. Ni machukizo yalianzia, kanisa limeruhusu, na ndio maana tunaenda huko sasa, ni mvurugano ndani ya kanisa. Sikilizani vizuri. Okay, sasa uelewe. Lakini pia machukizo mengine zungumza Biblia ni sadaka yenye kasoro. Ukitoa sadaka yenye kasoro ni machukizo kwa Bwana. Ukisoma katika Kumbukumbu 23:18, usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana Mungu. Usilete Ujira wa nani? Wa kahaba. Unamjua kahaba nini? Kahaba nimekwambia ni mtu aliyemwasi Mungu na ameenda kufanya huko matendo mengine. Ameacha amri za Mungu kama hizi. Na kahaba ana mavazi yake, nitakuonyesha huku mbele. Ndio maana hapa nakuonyesha tu zaidi ni kuhusiana tu na mavazi, mwenendo na utakatifu. Hapa inahusisha utakatifu ambao Mungu ametuagiza. Hapa inamaanisha, yani kwa lengo kubwa mwanamke asivae mavazi. Inachomaanisha kwa sehemu kubwa tusiache asili na maagizo ya Mungu. Sheria ya Mungu ni kuvunja. Ukivaa suruali umevunja sheria ya Mungu, umevunja amri 10 za Mungu. Kwa hiyo huyu anasema katika Kumbukumbu la Torati 23:18, usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana Mungu wako kwa ajili ya nadhiri yote, kwa ajili hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako yote mawili. Sasa wewe ukichukua sadaka ya kahaba huko, umeenda kule umefanya mambo yako mabaya, afu unaenda kanisani. Ni kama yule mzee wa bwana kiboko ya cha, wanasema wewe uje kahaba, umevaa uchi, umefanya nini? Wewe mimi sitaangalia, nataka sadaka tu. Sasa hiyo sadaka ni machukizo kwa Bwana, hizo haziendi kwa Mungu. Sasa hapa Mungu anakataa hata kuletewa sadaka ya iliyo na kasoro. Umeenda kufanya uasherati wako huko. Watu waliomwasi Mungu unachukua sadaka zao. Eti unasema ni sadaka. Hiyo haitwi sadaka, ni machukizo mbele za Bwana. Soma katika Kumbukumbu la Torati 17:1. Usimchinje mbwa Bwana, usimchinjie Bwana Mungu wako ng'ombe wala kondoo aliye na kilema wala neno ovu lolote, kwa kuwa hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Sasa umenielewa vizuri. Kwa hiyo hayo ni machukizo. Tumelielewa maana ya chukizo. Kwa hiyo ukifanya hivyo ni sawa sawa umeleta sadaka ya kahaba, ni sawa sawa umefanya ushoga, ni sawa sawa umefanya hivyo. Kwa vyote hivyo vinahusisha machukizo. Kwa chukizo lolote linaamsha hasira ya Mungu. Ushoga unaamsha hasira ya Mungu, si ndio yaliyoamsha pale Sodoma? Kwa nini Mungu alichoma Sodoma? Alichoma Sodoma kwa sababu hapakuwepo na tendo lile. Hakuna tendo lile la ukahaba litafanyika, ushoga utafanyika kabla halijaanza kwenye tamaa. Na tamaa inaanzishwa na nini? Tamaa inaanzishwa na mavazi. Ili uwake tamaa kuna mavazi. Na ndio maana Mungu anapiga vita. Ili shetani ametumia mavazi kwa ajili ya kumtengeneza mwanadamu aingie akadumbukie, akafanye ushoga na ulawiti na anasa na tamaa zote za ulimwengu. Kwa hiyo Mungu anaongea hayo ni machukizo na yaliyofanyika Sodoma na Gomora. Walifanya machukizo. Kwa hiyo ukivaa suruali umetengeneza machukizo, umefanya dhambi kwa mujibu wa Biblia ni machukizo. Kwa hiyo nimekuonyesha neno kwanza, machukizo. Sasa twende tukameng'enyue, tumeng'enyue sasa, ili tuendelee kukufundisha Shaboka. Sasa haya mavazi ni ya mwanaume au ni ya mwanamke? Suruali ni ya nani? Kwa mujibu wa Biblia ilitolewa duniani. Suruali Mungu ndo ameitengeneza, ndo ameiagiza. Suruali hajaitengeneza mwanateknolojia yote. Mungu ndio ameagiza itengenezwe suruali. Imeanzia kwenye Biblia. Hizi suruali zililetwa kwa ajili ya watu wa Mungu, watoto wake duniani. Yeye ndio aliyezungumza. Suruali ni ya mwanamke, suruali ni ya mwanaume. Toka wewe nikuulize Shaboka na kanisa lako na wachungaji wengine, nikuulize wewe unayetetea suruali, mababu zako wewe tu ulikuta suruali ni ya mwanamke, ulikuta suruali ya mwanamke wewe? Na kuuliza wewe Shaboka na kanisa lako, kizazi cha mababu zako wakiamka, utawaambia hilo neno kwamba suruali ikigeuzwa kishikizo inakuwa ni ya mwanaume, mwanamke, ikigeuzwa hiki inakuwa ya mwanaume? Wazazi wako uliwakuta kuna kitu kinaitwa suruali ya mwanamke? Ulikuta wazazi wako tu, acha Biblia, wazazi wako tu ulikuta hicho kitu. Suruali imekuja kuanzia mwaka gani? Yaani suruali hiyo ya mwanamke imekuja kuanzia muda gani? Kwa nini hawa waliokuwepo enzi hizo mababu zako Hawakuwapo na hizo suruali. Twende kwa akili za kibinadamu tu. Hawa wa mama zako Shaboka na wazazi wako, mababu zako, mababu zetu walikuwa na suruali ya kike. Hii teknolojia imekuja hapa juzi, wewe umezaliwa hapa. Inawezekana hata wewe mwenyewe mwanzo, wewe mwenyewe suruali ya kike si juzi tu. Inawezekana kwa umri nao uona, japokuwa naweza nikawa na kuzidi umri, maana naweza nikawa nazungumza na mtoto mdogo. Suruali imekuja juzi hapa ya kike, hususan kwenye swala letu la Afrika hapa, Tanzania hapa, Afrika na mila zetu. Imekuja juzi hapa kwamba hii ni suruali ya kike. Haikuwepo toka vizazi hadi vizazi. Suruali ilikuwa ni ya mwanaume tu, kuanzia Biblia inazungumza. Mungu ndo alitamka suruali ifanyike, ilikuwa ni special kwa mwanaume. Sasa nataka nikufundishe, sio mbishi. Kanisa lolote linalo halishughulikii mapambo, halishughulikii mavazi, halishughulikii uokovu wa nje, hilo ni la shetani. Ukiona naongea hapa, naongea kwa mujibu wa Biblia. Haijalishi nimegusa askofu hapa, nitapiga kelele, ukweli unawafikia. Wewe tukana unavyotukana, mimi nakwambia ukweli, namaliza kabisa ajenda yangu na wala sipepesi macho. Nitakufa tu, nikifa imeisha, nimemaliza kazi yangu mimi hapa duniani. Na mnaopanga kuniondoa duniani, najua mbinu zenu nyinyi, nimeshazipata vizuri. Naona mnapeana miela minini hivyo. Mnaopanga kuniondoa duniani kwa mara nyingine, kwamba huyu jamaa sasa amezidi kugonga sehemu zetu. Mnaopanga kuniua kwa njia mbalimbali, kwa njia kunipeleka magerezani, kunifanya hivi, Bwana atawapiga. Mimi sijajiita, Mungu kaniita. Na ndio maana Mungu bado amenipa afya mpaka leo. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba yeye, maana sema kuna suruali. Huyu Shaboka, huyu suruali ya mwanamke imegeuzwa hivi. Suruali ya mwanamke imegeuzwa hivi. Sikiliza wewe, uasi huo uliofanya ukatengeneza vice. Si shetani na alikuja akasema kwamba Mungu amesema msile, lakini mimi mbona nimekula? Akamwambia Mungu alisema msile, yeye anasema kula. Si ndio anachosema? Mungu amesema suruali ni ya mwanaume. Shetani amekuja juzi juzi hapa anasema ipo na suruali ya mwanamke. Na wachungaji wamesema ipo na suruali ya mwanamke. Ukumbuki Eden kilichotokea. Mungu amemwambia usile, ukila utakufa. Shetani anakuja anasema Mungu amesema ukila hautakufa. Ndio hicho alichokifanya sasa hivi. Mungu amesema kuna suruali ya mwanaume tu. Kuna suruali ya mwanamke pia. Weka kishikizo pembeni. Weka kushoto au kulia. Ya mwanamke na kushoto, kulia sijui, ya mwanamke sijui, mimi sijui. Akili ya shetani iko pale pale kwa ajili ya kukutengeneza kuingia kwenye uovu, kwenye machukizo. Mungu amesema ukifanya hivi ni machukizo kwangu, utapandisha hasira yangu. Unachochea uasi, unachochea tabia yangu niliyokuumbia itoweke kwenye macho yako. Uingize uasi, ufanane na shetani. Tabia za shetani zitaingia ndani yako kupitia mavazi. Hasa hii suruali ni ya nani? Hebu tuende tuichunguze Biblia. Vazi la suruali asili yake ni Mungu aliyeamuru. Yanasema hivi, mstari wa 41 Kutoka 28 mstari wa 41. Maana anasema hivi, nawe mvike huyo nduguyo Haruni na wanawe nao mavazi hayo, nawe watie mafuta na kuwaweka kwa kazi takatifu na kuwatakasa, ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani. Nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani, ili kufunika tupu ya miili yao. Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani. Zamani hawakuwepo makuhani wa kike.
Na Mungu hajawahi kuweka wachungaji wa kike. Inaposema makuhani walikuwepo special. Mchungaji ni wa kiume, hakuna mchungaji mwanamke. Na leo kuna uasi umetokea ndani ya kanisa, na ndio maana mke wake na Shaboka huyu mke wake anajiita mchungaji Rose. Maanake pia hata huo ni uasi, kama kanisa la leo lilivyoasi. Ukisoma hapa, wanaopewa hizi suruali, wanaotakiwa kwenda madhabahuni, kwenda kusalisha, kwenda kuombea, kwenda kufanya kuhutubu, kwenda kuhubiri ni wanamume. Swala la kitengo cha uchungaji halijawahi kubadilika Mwanzo mpaka Ufunuo, Agano Jipya na Agano la Kale. Mungu hajawahi kubadilisha utaratibu, hajawahi kubadilisha sheria yake juu ya kuwa mchungaji ni mwanamume tu, hakuna mchungaji mwanamke. Kanisa msikilize. Kwa hiyo hata Shaboka na mke wake wanafanya huo ni uasi, ni machukizo, ni ukahaba. Mwanamke sio mchungaji. Mwanamke anafaa kuwa shemasi, mwanamke anafaa kuwa nabii, mwanamke anaweza kuwa mhubiri lakini sio mchungaji. Anaweza kuhubiri lakini sio mchungaji kwa mujibu wa Biblia. Biblia inasema atakayekuwa askofu, askofu ni nini? Ni mwangalizi. Askofu ni uchungaji. Ndiyo leo kitengo hicho ni cha mwanaume, lazima awe na mke mmoja na watoto. Kwa hiyo makuhani wote Mungu anaamuru watavaa suruali, na hawa walikuwa ni ukoo wa Lawi, wanaambiwa wavae nini? Suruali. Sikiliza vizuri neno linavyosema, nawe mvike huyo nduguyo Haruni na wanawe nao mavazi hayo, nawe watie mafuta na kuwaweka kwa kazi takatifu na kuwatakasa, ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani. Mungu anazungumza, mwanamke yoyote anazungumza, mwanamke hawezi kuwa mchungaji. Lakini pia anapokuwa mchungaji mwanaume lazima avae suruali. Sasa huyu, hiyo suruali ni ya hawa wanaoelezwa hao wapewe hiyo suruali ni wanawake. Maana yake hao walikuwa ni wanaume ndio wanaoambiwa wavae suruali, hawakuambiwa wavae wanawake. Hatuoni Mwanzo mpaka Ufunuo kwamba kuna sketi. Tamko la suruali ni la Mungu kwa asili ya kawaida, toka asili. Mungu ametengeneza suruali, ametoa tamko la suruali la mwanamume. Tunaona hapa ukoo wa kikuhani huu, Walawi wanavaa suruali. Unasema yeye suruali imeandikwa wapi? Hapa. Wana masikio ya utafiti, wanatafiti kusikia vitu wanavyotaka wao. Suruali hapa ni ya mwanaume na wao ni makuhani wa kiume. Hakuna mwanamke aliyevaa suruali kwenye Biblia. Hebu sikiliza vizuri. Anasema hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani. Maana yake lazima ufunike. Mungu anahangaika na kujistiri hata kwa wanaume. Uvae suruali ambayo kulikuwa na suruali zile fupi. Suruali maana yake ni zile pensi, kaptula. Kwa hiyo kaptula pia zinaitwa na suruali, suruali fupi hapa inaitwa suruali fupi, halafu na suruali ndefu ndio hiyo ambayo itapitiliza inayofika mpaka huko ndani. Atavaa hiyo suruali fupi, ambapo atavaa suruali sasa ndefu, maanake atavaa nguo ya ndani, suruali fupi, pants, kufunika utupu. Mungu ameanza saikolojia ya mavazi toka enzi hizo. Anazungumza utakatifu.
Kufunika utupu. Kwa nini anamwambia kufunika utupu? Anasema 43, na Haruni na wanawe watazivaa hapo watakapoingia katika hema ya kukutania au hapo watakapokaribia madhabahu, ili watumike katika mahala patakatifu, wasije wakachukua uovu wakafa. Sasa hapa nasikilize, hii itakuwa ni amri ya milele kwake yeye na kwa wazao wake. Amri ya milele, unaijua amri ya milele? Mungu akatoa amri ya milele, siyo ya agano hilo, siyo ya kizazi tu cha Haruni, siyo kizazi cha agano la kale. Wachungaji muelewe, ni suruali ni ya mwanamume. Nimekufundisha machukizo kuanzia mwanzo, ni machukizo. Ndiyo maana anazungumza hapa amri hii, mwanamume lazima avae suruali na mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume, asivae suruali. Amri ya milele, mwanaume atavaa suruali, na ni suruali ndefu inafunika utupu, lakini mwanamke asivae mavazi ya mpasayo kuvaa mwanaume, ni machukizo. Akifanya hivyo anafanya ukahaba, akifanya hivyo anafanya uasherati, akifanya hivyo anafanya ushoga, akifanya hivyo anatoa sadaka zenye madhaifu, akifanya hivyo anafanya makosa usagaji. Ukivaa suruali umetenda dhambi kama dhambi zingine. Na sio suruali tu, vimini, na sio vimini tu, vipedo, nguo yoyote isiyoweza kukustiri. Ugomvi wa Mungu, uvae mavazi ya kustiri. Suruali haiwezi kukustiri kwa sababu Mungu hakuiagiza kwa maumbile ya mwanamke. Mwanamke hata ushone suruali pana kiasi gani, ni matusi tu yataonekana, hujajistiri kwa kile ambacho Mungu amekuumba na asili yako. Wewe Mungu anachopigania sio hiyo suruali. Mungu anagoma usivae suruali. We mwanamke umeumbwa tofauti na mwanamme. Ndio maana Mungu anapiga kelele toka Agano la Kale mpaka Agano Jipya kwa Roho wa Bwana aliyezungumza na manabii wa kipindi hicho, na Roho wa Bwana aliyekuja kuzungumza na Paulo. Usipingane na Biblia, unafanya uasi. Shida sio suruali, shida ni machukizo mbele za Bwana yanayosababisha uasi ndani ya ulimwengu na kuondoa asili ya Mungu. Ndiyo maana Mungu anaagiza vazi la suruali. Hapa tumesoma suruali. Wajinga wa kiroho wenye kupotoka, wasioweza kuelewa, wanachanganya mambo, wanazungumza oh, imeandikwa wapi? Nimekusomea asili ya suruali. Mungu ndiye alitamka suruali iwepo. Mwanamke usivae suruali. Mungu ndo akasema suruali itakuwa ya mwanaume, sio ya mwanamke. Kwa nini usivae suruali? Kwa sababu mwanamke umeumbiwa mwili tofauti na wa mwanaume, na ndio maana mwanaume akatengenezewa suruali. Lakini mwanamke, maumbile yako ikiyavika suruali, Biblia inasema hutokuwa umejistiri, utakuwa umemkosea Mungu. Maana yake ni kwamba utakuwa umemkosea Mungu wa mbinguni kwa mavazi yako hayatakuwa yamejistiri, yanachochea zinaa na ushoga, ulawiti, uzinifu na vitu mbalimbali. Vyote hivyo vinafanyika. Kwa ukifanya hivyo unamkosea Mungu, unatengeneza machukizo kwa Bwana Mungu wako. Elewa, acha kufasiri Biblia propaganda, fasiri Biblia inavyotamka na inajitafsiri yenyewe. Kanisa la leo mkoje? Chungaji mapotofu, wapotofu Biblia waita wachungaji mbwa. Biblia inasema wachungaji mbwa wanaitwa mbwa kwa sababu Biblia inasema hao ni wachungaji mbwa katika Isaya. Soma, ni wachungaji wasiojua lolote, wasiotaka kuambiwa na washirika wao.
Oh, suruali usiguse. Hii bwana, usimguse askofu. Oh, usimguse nani? Usimguse. Hapo usizungumze. Una ufahamu wewe. Una ufahamu wa Biblia. Oh, usichambue. Mwanamke ujipambe. Vaa suruali. Vaa mwanamke. Mungu angalie mavazi. Mungu wewe sikiliza wewe. Umechanganyikiwa wewe na kanisa lako. Yaani wewe umechanganyikiwa kuliko shetani. Hata shetani mwenyewe kuna muda mwingine anajitoa pembeni. Yaani anakushangaa, mbona huyu amechanganyikiwa kuliko hata mimi? Yaani wewe umechanganyikiwa kuliko hata shetani. Na shetani na mapepo wanasema jamani, mbona huyu binadamu amechanganyikiwa zaidi kuliko sisi tuliotupa mbinguni? Yaani wachungaji sasa hivi wamechanganyikiwa kuliko hata shetani mwenyewe na mapepo yake. Wanasema Mungu angalie mavazi. Swala la mavazi Mungu analiangalia. Angalia, anaanza kuzungumza mavazi. Ni Mungu mwenyewe anazungumza kupitia neno lake. Oh, wewe una ufunuo. Oh, una ufunuo. Ufunuo gani ambao hauna? Hauna miko katika Biblia. Ufunuo unatoka kwa nani? Si unafunuliwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafunua kupitia mipaka ya Biblia. Kwa hiyo suruali ni ya mwanamume, sio ya mwanamke. Iwe imegeuzwa kushoto kizipu ni ya mwana, ni suruali. Inaitwa nini? Suruali. Shida sio kugeuza mishikizo. Shida inaitwa suruali. Ukivaa itaonyesha matusi. Ukivaa maumbile yako mwanamke yatakuwa hayajajistiri. Unaleta matusi ndani ya kanisa, unaleta zinaa, unaleta tamaa. Linasema amtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye tayari hapo kwa mavazi yako. Shaboka, unatetea dhambi, unatetea ukahaba, unatetea ushoga. Hata dini ya Kiislamu yenyewe itakushangaa, inakushangaa. Na watu mlioko kanisani hapo mmepotoka. Hakuna Mungu hapo. Ukiona umetendewa muujiza hapo kwa Shaboka, hakuna Mungu. Mimi nawaambia injili inayohubiri ni ngumu, ya vita, ya kupigana, ya kujikana. Mimi ni adui wengi. Tunaelezana sasa hivi ni ukweli tu. Ukienda hapo kwa huyu mtu anayetetea huu uongo, anguko lazima. Hakuna nguvu ya Mungu pale. Na shetani anafanya njia ya kukujibu pale, alafu unasema umejibiwa na Mungu. Kwenye makanisa mengi haya wanayotetea, oh, mapambo, sijui nini, kuvaa suruali, kufanya hivi, imekwenda imerudi, hili kanisa limetulea. Nimezungumza kuhusiana na TAG. Hurururu, hururu, kanisa hili kanisa, wewe umechanganyikiwa. Hayo maswala hivi, wewe, nyinyi ndio mmechanganyikiwa. Mujibu wa Biblia, hakuna ufunuo mwingine zaidi hapo. Huo ni moto mgeni ndani ya kanisa la TAG, EAGT. Nimezungumza EAGT. Oh, askofu usimwandame. Na mwandama anasema kwa mujibu wa Biblia. Si hata huyu amekuja kunijibu hapa, Shaboka. Mimi si mwandami. Japokuwa hajanitaja kwamba hajanijibu, ila najua nimemzungumzia sana mke wake. Anawapeleka watu motoni. Na sisi hapa tunaongea kibiblia. Hatufanyi vita vya mwilini. Tunaongea kwa mujibu wa Biblia. Mimi sina chuki na Shaboka. Ni mhubiri mzuri sana Shaboka. Shaboka ni mhubiri mzuri. Mhubiri mzuri. Na yule mama Rose, yule Rose ni mhubiri, Mungu amempa karama nzuri. Lakini mafundisho tunayachukia mafundisho. Kwa simchukii Shaboka. Ila nachukia mafundisho potofu anayoyaongea Shaboka. Kwa Shaboka ni mhubiri mzuri tu, lakini anapotosha. Ila ana karama nzuri. Kwa sababu mimi na Shaboka tumeanza kupishana muda mrefu sana, miaka hiyo. Nadhani hata kama atanitazama hapa atanikumbuka. Miaka hiyo bado hata hajasimama, hajaamka, hajafika pale alipo. Vitu vingi nilikuwa napingana naye sana. Ninazo mpaka chatting zake, chatting za Facebook message. Tunajibishana na Shaboka. Labda kama alivyo naweza nikamkumbusha hivi. Tumepishana kuhusiana na mafundisho haya. Mimi nimeanza muda mrefu mpaka Shaboka anakuja kuinuka na simama.
Leo. Kwa anapojibu hivi, najibu na yeye ananijibu kwa njia hii. Sasa mimi si wito wangu sio huo. Wito wangu ni kwenda na wewe tunaongea hivi. Shaboka, umeferi hapo. Na leo nazungumza na Rose Shaboka, ni mhubiri mzuri. Dada yangu na shemeji yangu kwa lugha nyingine. Shaboka unaweza ukawa ni mdogo wangu, naweza nikasema labda ni kaka yangu, sawa, lakini ni shemeji yangu. Na wewe ni ndugu yangu, ni mhubiri mwenzangu. Napenda mnavyoweza kuhubiri, napenda mnavyoweza kuimba, napenda mnavyoweza kufanya vizuri katika mafundisho ambayo mnafundisho ya kuhusiana ndoa na nini vitu kama hivyo. Lakini hapa tutabanana hapa. Na mimi sina chuki na ninyi jamani, na chuki na upotoshaji wa Biblia. Mimi sio mtakatifu sana, lakini Biblia tunapokuja kuileta kwenye Biblia, tuiache Biblia izungumze yenyewe, tuweke mambo yetu pembeni. Tusiwapotoshe watu, tuwaambie ukweli jamani, ni huu. Mufuate. Wewe kama ni muovu, waga nawaambia watu, wewe si mchungaji muovu. Ukweli si unaujua ndio. Waambie watu ukweli waufate. Alafu wewe endelea na mambo yako mengine. Ila waambie ukweli jamani, ni huu. Mimi siendi mbinguni. Ila ukweli ni huu. Fata ukweli huu hapa. Usinifate mimi. Kwa Shaboka, mimi nakupongeza, una juhudi, umeanza muda mrefu, umepambana na Mungu amekujalia, kwa sababu kadri unavyojikita kwenye sekta fulani kuna mabadiliko yanatokea. Haukuwa hivyo mwanzo, ulikuwa unanyoa kihuni. Mimi nakufahamu kwa sababu ya rafiki yangu ambaye namjua muda mrefu, Bashando. Ni ndugu yako. Nakujua. Kwa mimi nakufahamu. Na rafiki yangu Bashando ambao ni mdogo wako, sijui ni kaka yako, mimi sijui. Kwa nyinyi ni marafiki zangu muda mrefu. Sio kwamba nina chuki na ninyi. Sina chuki na Shaboka na Rose. Wote nyinyi ni watumishi wa Mungu na wote ninyi tunatakiwa tusimame tumuhubiri Kristo wa kweli. Shaboka na mke wako, turejea kwenye mafundisho ya kweli. Kama Mungu amewapa nafasi ya kuweza kumtumikia Mungu vizuri namna hiyo, nafasi Mungu amewapatia, mmepata na jina Shaboka, rafiki yangu, ndugu yangu, Mungu amekupa nafasi na una muonekano vizuri, ni preacher mzuri. Mungu amekupa nafasi, bado ni kijana mzuri kabisa Shaboka, bado ni giant mzuri ambaye una nguvu. Biblia inasema ni vijana, kijana bado una muonekano Shaboka. We ni bonge la handsome boy ambaye una uwezo wa kusimama hapo kupitia confidence zako. Ninakuona rafiki yangu. Kwa mimi sina chuki na wewe Shaboka, na wala mke wako sina chuki naye. Watu wanaongea vibaya, nina chuki na nina hasira na mtu anayepotosha. Kwa hiyo vitu hivi unafanya ukahaba Shaboka, unafanya ukahaba na mkeo. Ukifanya hivyo unafanya ukahaba kwa mujibu wa Biblia, sio kwa mujibu wangu. Kwa hata Bashando ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, rafiki yangu wa muda mrefu, ambaye yeye amejikita huko kwa manabii. Kwa mimi nasimamia kweli, kwa sababu hata kipindi cha Bashando tunapishana pishana na Bashando pale, rafiki yangu. Ni kwa sababu tu ni marafiki sana, ila tunakuja kupishana kwenye mafundisho. Mimi na marafiki zangu tunakuwa marafiki, mimi na marafiki wengi. Yaani mimi nina marafiki wengi, lakini tunapokuja kupishania hapa ni kwenye upotoshaji tu. Tuweke pembeni madhaifu yetu, turudi kwenye kweli ya Biblia, tuiache Biblia ijizungumze, ijitetee yenyewe, sio sisi tuiingize kwenye matatizo yetu. Kama hutaki kuwapeleka watu mbinguni, waambie ukweli ni huu, mtapita mtaenda. Waambie watu ukweli. Ninakupenda rafiki yangu Shaboka, napenda Mama Rose mke wako anavyofundisha, napenda nyinyi mtatumiwa na Mungu sana. Hiki tu kiwapeleke motoni. Unaona shetani anavyowapeleka babaya. Hiki tu kisuruali. Wewe mama Shaboka, Mungu amekupa muonekano mzuri, Mungu amekupa kipawa. Mama Shaboka, suruali tu ikuondolee nafasi ya kumtumikia Mungu. Kwa nini usiache tu hicho visuruali? Mama Shaboka Rose, Bwana Mungu amekupa muonekano mzuri, unapendeza. He, ukiacha hivyo visuruali, unajua shetani anaweza kukupandikiza kitu kidogo. Kwa nini vidoa? Basi fanya hivi Mama Shaboka, ngoja nikwambie. Unajua nataka nikushauri.
Mimi nakupenda, mfundishaji mzuri. Mimi sina hila na wewe na wala na mume wako na wala nabii yoyote, sina chuki. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nafasi ambayo amekupa Mungu ni upendeleo. Hiyo nafasi, wangapi wanafundisha masuala ya ndoa? Wengine wanakuzidi. Kwa nini iwe wewe mama? Shemeji yangu. Sasa hicho tu kisuruali kinakupa doa. Mbona na mimi ulikuwa unani inspire, hata mimi mwenyewe ulikuwa unani encourage. Watu wa Uingereza wanasema hivi. Sasa hayo tu mafundisho madogo madogo, si ungeachana nayo tu vitu vidogo hivyo ambavyo shetani amekuletea. Fanya hivi basi kwa ajili ya roho, kwa ajili ya kuwatafuta wengine kama wakina Cassian. Kwa ajili ya kuwatafuta wengine na wengine wanaoamini duniani katika hii Biblia. Mungu amekupa nafasi. Hivi unafikiri ukiacha kuvaa hayo mavazi, ukisimama wewe mwenyewe ukawaambia hao watu wenyewe watafuata na watamuinua Mungu kupitia na ni wengi, utaongeza watu kama hujui mama Shaboka. Na rafiki yangu Shaboka, hebu achana na hayo mafundisho. Mungu amekupa talenti. Wewe ni genius Shaboka. Wewe ni genius. Ambaye Mungu amekupa neema ya ufahamu, una ufahamu mkubwa. Hizo connection ambayo amekupa Mungu mpaka umesimama hapo. Kwa nini kaka yako Bashando hajafika hapo alipofika? Ni mwanaharakati wa muda mrefu. Kwa nini wewe? Maanake kuna upendeleo ambao utakuja kutoa hesabu siku ya mwisho. Acha kupotosha kwa njia hiyo. Hebu simama hapo. Mungu amekupa nafasi kubwa sana Shaboka. Una muonekano mzuri. Mimi nakufurahia kuliko wewe unaweza kunitafsiri kama ni adui yako. Mimi sina uadui na wewe. Ushauri wangu ni huo. Na wewe nataka nikuambie ni mhubiri mzuri sana Shaboka. Bonge la mhubiri ambaye Mungu anaweza kukutumia katika kizazi hiki. Mhubiri mzuri sana Shaboka. Lakini vitu hivi shetani anavipandikiza kuondoa nuru halisi kwa mtu. Vitu hivi vidogo ambavyo vinataka viendane na ulimwengu. Kwa hiyo nimekuonyesha hapo suruali ni ya mwanamke. Na hii ilikuwa ni amri ya milele. Ilikuwa sio amri ya kwamba hivi ya kizazi hiki. Anasema hii itakuwa amri ya milele vizazi vyake vyote na vizazi vyote kuanzia katika agano hilo. Ni amri ya milele. Hii sio amri ya agano la kale tu. Amri ya milele. Suruali ni ya mwanamke, mwanaume, sio mwanamke, mwanamke. Sasa sikiliza vizuri, tunaenda kumalizia hapa. Katika kitabu cha Danieli tunaenda kuona udhibitisho tena hapo. Katika kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli, ili uone suruali ni ya mwanaume tu. Tunaiona tena hapa kitabu cha Danieli. Katika kitabu hiki cha Danieli 3 mstari wa 21 inasema hivi, tunapoenda kumalizia. 3 mstari wa 21 inasema hivi: basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao, wengine wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katika hali ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Tunawaona hapa Meshaki, Abednego, wa Danieli na wenzake. Kwa kifupi waga naongea hivyo. Walikuwa wamevaa suruali na kanzu juu. Sasa Elewa, hata kanzu siyo ya mwanamke, kanzu ni ya mwanaume. Sasa kanzu, inapozungumza kanzu ni ya mwanaume, imeumbwa katika mfumo wa mwanamume, kanzu. Sasa hii kanzu, ndiyo maana kuna kanzu na magauni. Kuna gauni ndiyo ya mwanaume, kwa hiyo kanzu ni ya mwanamke, ni ya mwanaume, sio ya mwanamke. Kwa hiyo elewa, lazima uelewe jambo hili. Danieli mwenyewe alivaa suruali na wenzake kwa sababu ni asili ya Mungu. Kwa hiyo Mungu amezungumza kuanzia mwanzo, suruali ni ya mwanamume kwa sababu ya maumbile yake yalivyo, hapaswi kuvaa sketi. Na anapozungumza mwanamke asivae hivyo, anamaanisha ni asili, ni maumbile. Unapovaa suruali, Paulo anazungumza, je, maumbile yenu hayawaambii? Yaani kupitia maumbile yanakuonyesha wewe unatakiwa kuvaa nguo ya namna gani kwa asili, toka enzi na enzi, desturi ya mwanadamu Mungu alivyoiachilia mwanamume kutokana na umbile lake, kuna mavazi yake Mungu akayatengeneza. Kwa hiyo Paulo anakuja kurudia hapa, anashikamana na kile kipindi, anapambana nao kile kipindi kwenye kanisa, anawaambia hata maumbile yenu hayawaambii. Kunyoa mwanamke ni kosa, unanyoa kipala, maana walikuwa wananyoa kama mwanaume. Maanake walikuwa, Paulo anachokiongelea hapo ni kwa namna ya kuondoa asili, kubadili mfumo wa ndani asili, yani kuanzia fasiri ya nje, yani kuanza kutoa asili ya Mungu. Maanake ukinyoa kama kipara ni kama mwanaume. Ulikuwa unanyoa. Paulo akapigana sana na hicho kipindi. Kwa hiyo maana anazungumza hapa, anamaanisha turudi kwenye asili. Tunapovaa suruali, we ni mwanamke, unatoka unasema mimi sijawa mwanamke, wewe ni shoga. Unakataa asili yako ambayo Mungu amekupa kwamba mwanaume atavaa suruali na mwanamke atavaa vazi la kike kutokana na maumbile yake, atastiri mwili wake. Sasa umenielewa? Hata Danieli, suruali ni ya mwanamke. Hivyo. Katika hiyo Timotheo, sasa tunapoenda kumalizia, ambapo sasa Timotheo wa kwanza 3, Timotheo wa kwanza 2, Timotheo wa kwanza 2, Inasemaje? Katika mstari Timotheo wa kwanza 2 na mstari wa 9 inasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu wala lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama ipasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Mwanamke na ajifunze katika utulivu. Kwa hiyo ukiangalia pale walivyojipamba, anasema ndivyo walivyojipamba wanawake wa zamani, vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Sasa mavazi ya kujistiri, suruali inaweza ikakuonyesha kujistiri. Kwa anachokimaanisha hapa ni kuzuia matusi. Shida sio suruali ya kike au ya kiume. Ukivaa suruali mwanamke, maumbile yako, suruali itakujistiri. Ukivaa suruali hapa itakuchola tu. Ukivaa suruali huko nyuma, matusi. Maumbile yako ni matusi.
Maumbile ni tofauti. Mungu ndio maana akasema wewe utavaa nguo nyingine, sketi, utavaa nguo za kukustiri. Kwa ndio maana tunatengeneza vazi la kike kutokana na mwili wako ulivyo. Akilini mwako tu kuongoza na roho na ufahamu. Mungu amekuumba ufahamu. Ingia tu kwenye ufahamu wako. Vazi gani mwanamke anaweza kuvaa likamstiri asiwe na utupu? Maana ni sketi na gauni. Gauni na sketi. Na sio vipedo, sio vimini. Nguo yoyote itakayo kuchora mwanamke sio kujistiri. Mungu anapigana na kujistiri. Sasa suruali itakustiri, iwe ya kitambaa itakustiri, itaonyesha utupu, itaonyesha nguo yako ya ndani ilivyochorwa. Tayari unaanza kuonyesha matusi, haujajistiri hapo. Kwa Mungu anahangaika hapa, anasema hiyo ni dhambi, ni machukizo kama machukizo mengine, utaenda motoni. Unafanya ukahaba kama ukahaba mwingine. Sijui kama unanielewa Shaboka rafiki yangu, Mama Rosi na wengine na wachungaji, maaskofu, askofu mtoka mbali na kanisa lako TG. Mavazi haya nyinyi chukieni, lakini hapa hii ndio injili, haina kupindisha, iko pale pale. Kwa Mungu anachohangaika utakatifu wa nje na mjipambe. Anasema hivyo hivyo wanawake na wajipambe. Kwa hiyo kumbe hata mavazi ni kujipamba, kwa mavazi ya kujistiri na pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, kwa kusuka, si kwa kusuka nywele. Si ndio yale yale yanazungumza kila siku. Ni pamoja na mavazi, utakatifu wa nje, mapambo, mavazi ya kikahaba. Kwa hiyo ni kujistiri. Suruali ni ya mwanamume, sio ya mwanamke. Ukivaa wewe mwanamke ni matusi. Shaboka mke wako anawazinisha watu. Ni mhubiri mzuri na wewe ni mhubiri mzuri, lakini mavazi akiyavaa hayo yanawazinisha waumini. Mkeo ana muonekano mzuri, ufanye ukufae wewe, usiwachochee wengine kuwaingisha kwenye anguko. Biblia inasema ole wake mtu yule amsababishaye nduguye kuingia kwenye anguko. Unawasababishia wenzako mara ngapi? Mke wako anawasababishia kaka yangu Shaboka na shemeji yangu Rose, unawasababishia watu kwenye anguko, na wachungaji wengine wa makanisa mengine, waimbaji. Ole wake mtu amsababishaye nduguye kuingia kwenye anguko, na yeye atengenezaye hilo, amuingizaye ndugu yake kwenye anguko. Hujasoma Biblia? Na ole wake yeye mtu, yani kwamba amtazamaye mwanamke na kumtamani. Aya, wangapi Shaboka mkeo anawaingiza kwenye anguko? Kwa hiyo tatizo sio hilo, tatizo ni suruali, kujistiri. Na sio suruali tu, vimini na vipedo na nguo zinazobana. Tunapoenda kumalizia sasa, anasema Shaboka anazungumza sasa. Kwa hiyo wachungaji au watu waende kule, kuna mainjinia katika kizazi hiki, wanawake waende wakapande kwenye na sketi au kwenye machimbo na sketi. Rafiki yangu Shaboka, nisikilize vizuri, isome Biblia vizuri, na watu wengine mnisikilize hapa, msome Biblia vizuri. Ukisoma katika Biblia, mwanamke aligawiwa kazi, atazaa kwa uchungu. Kazi ya mwanamke kibibilia ni kuzaa. Mwanaume na mwanamke walipoumbwa kwa pamoja walikuwa sawa, lakini mwanamke akasababisha tukaingia kwenye dhambi, ndio kukawepo na laana. Ukisoma katika Mwanzo 1:26 utasoma hapo inasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa mkono, tumfanye mtu kwa mfano wetu. Wakaumbwa mwanamke na mwanaume. Utasoma mwenyewe.
Kwa hiyo hapa waliumbwa wakiwa sawa. Kwa hiyo ukisema kwenye kizazi hiki kuna mainjinia, kuna watu wanaenda kufanya kazi wako nje wa Mungu hajazungumza kutokana na mazingira, alizungumza hii ni amri ya milele. Haijalishi kwenye baridi, haijalishi kwa nini, never. Usizungumzie, usilipe Biblia sehemu protocol. Mavazi haya yote yanaitwa ni ya kikahaba, ni machukizo mbele za Bwana. Mwanamke aliumbwa kwa ajili ya kuzaa, na mwanamke na mwanaume aliumbwa kwa ajili ya kufanya kazi ili mke wake ale. Na ndio maana adhabu inatokea katika Mwanzo 3, ukisoma pale, adhabu Mungu anakuja kuitoa. Anakuja jioni, anamkuta mwanamke ametenda dhambi na amemuingiza na mke wake. Adhabu ikaanza kutolewa. Akaanza kusema sasa hivi hamtakuwa na uwiano sawa. We mwanamke utatawaliwa na mwanaume na mwanamume utakula kwa jasho. Manake mwanaume ndo anawajibika kwenda kufanya kazi hizo ngumu za kuwa sijui kupanda, kujenga. Tunapofanya hivi, ili ni anguko la dhambi. Mwanamke hakupaswa kufanya kazi hizo ngumu ngumu. Alikuwa ni msaidizi tu wa kawaida. Msaidizi kazi zake si ni za kawaida za ndani. Na ndio maana wasaidizi ndani tunawaita wasaidizi, kuna wasaidizi wa ndani, wasaidizi vibarua, lakini sio kwenda kufanya zile kazi ngumu. Wanawake ni wasaidizi. Sisi ndio tunawajibika kufanya zile kazi ngumu. Msaidizi ni mwanamke, ni vitu vidogo vidogo. Hiyo ndio kazi ya Mungu aliyompatia mwanamke, sio kwenda kupanda huko, kusijui kwenda kupanda apande juu kule aanze kubeba usijui kufanya hivi. Ni baada ya dhambi kutokea. Kwa hiyo baada ya dhambi kutokea, unapokuwa kwamba mwanamke na yeye anasema sisi wote ni sawa, hiyo haki sawa ni ya shetani. Baada ya dhambi kutokea, mwanamke kwenda kutafuta kazi za mwanaume sio sahihi. Kwenda kutafuta kujenga sio sahihi, ni baada ya dhambi kutokea. Hizo kazi ni za mwanaume. Kwa hiyo unaposema kwamba mwanamke ni injinia aende kule sijui apande huko na sketi, ndio, kwa sababu Biblia inasema usivae suruali. Haijalishi kwamba we ni injinia ni nani, vaa nguo ya kike. Usisingizie mazingira. Mungu alishatamka, full stop. Shaboka, jibu lako ndo hili hapa. Sasa ninaposema kahaba na kudhibitishia, ili Shaboka usije ukaona kana kwamba nimekutukana rafiki yangu, wala na wengine mnaonisikiliza, wala mimi situkanagi mtu. Ufunuo 17, huo ni ukahaba ambao unautetea Shaboka. Nisikilize vizuri katika Ufunuo 17 ili uelewe. Inasema hivi: akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami sema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambayo wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye juu kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amefanyaje? Vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo za rangi ya zambarau nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkono wa mwanamke ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na mama wa machukizo ya nchi. Sasa unaona kuna mama wa makahaba, mama wa machukizo ya nchi. Kwa ni kanisa linalozungumziwa hapa, ni kanisa lililoasi. Kwa hiyo huyu mwanamke, hili ni kanisa limeasi. Limeasi vipi? Ndio hayo mavazi. Limeasi kwa mavazi. Kwa hiyo Bwana Shaboka, mimi ni rafiki yako na kanisa lote unaloiona hapa, nikiliita kanisa ni kahaba, nikizungumza na askofu, nikizungumza na mtu yoyote, sizungumzi kwa mimi, nazungumza kwa mujibu wa Biblia. Kwa hiyo kuna mama wa makahaba, unamwona jina lake limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na mama wa machukizo ya nchi.
Kwa hiyo na kule tumesoma usivae vaa suruali ni machukizo kwa Mungu wako. Sasa aliye kiongozi wa machukizo yupo hapa, ni shetani, ni chukizo ni kanisa la shetani ambalo limeasi na lipo hapa duniani. Mama kama na kanisa kwa lugha nyingine ni wewe, kanisa lililoasi ambalo linaongozwa na shetani. Kwa hiyo ukiwaambia watu wavae suruali, wewe ni kanisa lililoasi, ni mama wa makahaba, unaungana na yule mama. Kwa hiyo unatetea ukahaba na ufundisha mafundisho ya kikahaba. Mke wako atakuwa kahaba na wewe utakuwa ni kahaba. Na mimi nikiingia kwenye hayo mafundisho nitakuwa kahaba na mwanamke atakuwa kahaba na watoto wangu watakuwa makahaba, washirika watakuwa makahaba. Kwa hiyo hili hapa ni kanisa lililoasi. Ndio linazungumziwa hapa, kanisa lililoasi. Mama wa makahaba. Mama ni mama, mwanamke. Kanisa linaitwa ndio kanisa kibiblia katika Ufunuo, lugha ya kibiblia ya Ufunuo, mwanamke ni kanisa. Ikisema mama mwanamke kahaba, maana yake ni kanisa lililoasi. Kahaba, ukahaba ni uasi katika Biblia. Hayo ndiyo machukizo, machukizo ya nchi ni ukahaba, uasherati, uzinzi, ni aina yote. Kwa hiyo akisema usivae suruali mpasayo mwanaume, vazi limpasayo mwanaume, mwanamke, ukifanya hivyo ni machukizo. Kwa machukizo umefanya uasherati, umefanya ukahaba, umefanya ushoga, kila kitu ni kwenye vazi tu. Vazi linaitambulisha tabia ya ndani. Kwa hiyo Shaboka, ninapofanya hivi ninakuita, geuka rafiki yangu, geuka Rose na wachungaji na makanisa yote ya TAG, napiga kelele, ujumbe huu afikie. Mimi nitapaza sauti na ni mtumishi namba 1 Tanzania na duniani. Nitasimamia hapa hata kama makanisa mengine yameacha kusimamia ujumbe huu. Mimi namba 1. Utakatifu uko hapa. Imani bila matendo imekufa. Sasa angalia katika Methali 7 ili uone andiko letu la mwisho hili. Methali 7. Methali 7 mstari wa 10. Methali 7 mstari wa 10. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake. Mara yu katika njia kuu, mara yu viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Basi akamshika akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya. Kwa hiyo anasema akamkuta mwanamke amevaa mavazi ya kikahaba. Sasa ni nini kimemtambulisha huyu? Kwa hiyo kumbe kuna mavazi ya kikahaba ambayo ndio hayo sasa, mojawapo mavazi ya machukizo. Mavazi ya kikahaba. Kumbuka huyu mama wa makahaba ni machukizo. Kwa hiyo mavazi ni tabia ya ndani. Kwa hiyo hapa anamkuta huyu mwanamke alikuwa amevaa mavazi ya kikahaba. Kilichotambulisha ni kahaba, sio kingine, ni mavazi. Ndio maana anasema akamkuta mwanamke, mstari wa 10, natazama akamkuta mwanamke, akamkuta ana mavazi, natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kinini? Ya kikahaba. Kwa pinga usipinge, wewe askofu, uwe nani, TAG, EAGT, Waadventista Sabato, AIC, KKT, Moravian, RC, kote duniani. Utakatifu uko hapa nje na ndani. Kuna mavazi ya kikahaba na kuna mavazi yasiyokuwa ya kikahaba. Kwa hiyo fanya firikisu zako zote, utakatifu uko hapa. Imani bila matendo imekufa. Matendo ni nje, imani ni ndani. Huwezi ukasema nina imani, nje kuna kataa. Kwa kilichomtambulisha huyu ilikuwa ni mavazi ya kikahaba. Na hapa katika Ufunuo 17 kanisa lililoasi linatambulishwa kwa mavazi na mapambo. Kwa hiyo kanisa la leo usiposimamia hapo, wewe unidanganye, wewe nena kwa lugha unavyonena, nena unavyonena, zungumza, hubiri unavyohubiri. Nikikupima hapo tu nikakuona hujakaa, wewe ni kahaba, Wewe ni mtumishi wa shetani, nitakuita hivyo. Wewe ni mwasi kama mwasi mwingine, uwe ni askofu, uwe nani, wewe hatubabaishani. Biblia nikiichunguza ukawa ukai, ninakuona kama watu wengine, na wewe unaweza ukanichukia, mimi sikuchukii. Mimi nakuchukia, ndani yako kutakuwa na roho. Nachukia yule roho ambaye ameingiza kupotosha watu, na sitakuchukia wewe, ila nitakuona kama mpotoshaji, mpotoshaji wa watu wengine. Kwa hiyo Shaboka rafiki yangu, acha kupotosha watu. Mama Rosi, acha kupotosha watu na wachungaji wengine. Ninarudia tena kwa makanisa ya EAGT, TAG, KKT, Moravian, Sabato na makanisa mengine, hususan pia ambalo kanisa nimeipigia kelele hapa, ambalo watu wameng'aka vibaya kuzungumza kanisa lao TAG. Bila haya, utakatifu uko mwilini. Soma ujumbe mwingine, we leta ujumbe mwingine hapa, nipe fasiri, fundisho gani kuhusu hii Biblia? Hautanidanganya mpaka kesho. Umeenda chuo, umesoma degree, umesoma diploma ya Biblia, hapa umechemsha hii Biblia hapa kwangu, hutachemsha, hutonitoa, hutanitoa kwenye Biblia. Hii Biblia naijua vizuri. Unipotoshi kwenye Biblia, unipotoshi, na usikubali mtu akupotoshe nyakati za mwisho. Hii ndiyo dira yetu. Usipotoshwe na mtu. Utakatifu, matendo, imani, tabia ya Yesu, ya Kristo, mwenendo wa Kristo. Mungu akubariki. Ninampenda Shaboka, napenda Rose na mke wake, napenda na watu wengine, napenda kanisa la TAG, penda EAGT, napenda makanisa yote. Nasema hivi, turejee hapa. Tutapambana hapa kung'ang'aniana, kuokoana zile roho za watu zisipotee. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo. Choma hizo suruali kama ni mwanamke. Hakuna suruali ya mwanaume, hakuna suruali ya mwanamke, suruali za wanaume zote. Imepinduliwa kishikizo, imefanyaje? Inaitwa suruali. Full stop. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Sasa.